Wapi? Baba, spidi ya watoto wa Mudi kama feni, ina spidi kubwa muda wote ipo chumbani tu. Nimekwambia hivi bwana, misimu mingapi mtoto wa Mudi anaishia robo finali? Kila siku tunaongea hapa. Misimu yote mimi anaishia robo finali. Hata hii michuano iliyokuja kuibuka juzi juzi ameanzia robo finali.
Hauoni kama anatengeneza CV nzuri ya michuano ya CAF?
Nimekwambia CV itoke wapi? Mwenye kikosi kibora. Mimi hapo naona nimetulia, sina mbambamba. Siendi kokote, tumeona mimi na yumba yumba mimi. Wala wameenda kuloga kule na watu wa Zanzibar wamenipigia simu kule. Nasikia watoto wa Mudi wameenda kuwanga. Nasikia wanazurura kwenye makaburi kule wanawanga.
Wanafanya mazoezi chini ya kocha mkali, kocha namba 3 yupo Benchika.
Sasa bwana, mazoezi ya kutoka nimekwambia mpaka sasa yule nimekwambia hivi yule tunaomba nimekwambia yule mchicha yule hana heshima yoyote shehe.
Mpe heshima, mpe heshima kwanza.
Mzee
Juzi juzi baada ya kukandwa na Mbangula kule mbona alikimbia anasema naenda kuongeza kozi kule, au hujaisikia ile?
Utopolo, sikia. Wamesema solidarity forever. Ijumaa Simba anacheza. Tutegemea sasa kuona ukiwa na uzi wako wa mnyama wa Simba pale, unamweka kifuani, unakwenda kuishabikia Simba na mavuvuzela yako na miwani zako nyekundu.
Leo usitake kunichekesha. Nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania, mimi nishajikataliaga kata kata. Mimi sio shabiki wa mpira, mimi shabiki wa klabu shehe. Na klabu yenyewe ni Yanga. Mimi siwezi kushabikia mnyama. Yaani kiukweli kabisa mimi siwezi kushangilia mnyama. Kila mmoja abebe, hata kwenye andiko imeandika, kila mmoja abebe mzigo wake. Hata kwenye dini ya Kikristo imeandika kila mmoja atabeba msalaba wake. Au hewa anakuambia kila munu itwika gumusigo gwakwe. Kila munu itwika gumusigo gwakwe. Nimekwambia hivi jamani, Mama Samia naomba nisamee bure jamani, mimi siwezi kuwashangilia wanyama jamani. Jamani, hata waziri yule nani wa michezo amesema kabisa, anasema tuungane kwa Tanzania. Hivi ni waunge watoto wa Mudi mkono, kwani wamekatika mikono wale? Nimekwambia hivi mtoto wa uzalendo kwenye timu, nimekwambia hivi uzalendo kwenye timu ya taifa, timu ya taifa tena ikiwa inacheza huna haja ya kuja kuniambia nikisikia timu ya taifa inakwenda bwana tutakuta Benjamin Mkapa ama Chameanza.
Si uzalendo, uzalendo.
Nimekwambia mtoto wa Mudi napenda apigwe. Tena apigwe, apigwe kweli kweli.
Afe tu.
Yani hata saba ndo nitafurahi kweli kweli yani.
Na nyie Jumamosi mnawakaribisha.
Nimekwambia hivi siku ya Ijumaa kuna mtu anakwenda kulitia aibu taifa hili, alafu siku ya Jumamosi anakwenda kuinua nchi hii. Yaani siku ya Ijumaa nchi itakuwa hivi, ila siku ya Jumamosi nchi itakuwa tambalale. Nimekwambia mtoto wa Mudi kwa lali hachomoki shehe.
Na wenye Jumamosi wakija wamevaa jezi za Ubuntu Obotho za Mamelodi.
Juma nani watoto wa Mudi? Watoto wa Mudi ukiona wamekuja kwenye mechi zetu wanakuja kuangalia pira winome, pira uyangasule, pira baba mkanye mwanao. Kuna mpira gani kwa watoto wa Mudi bana? Au wanakuja kututia aibu tena, wakuja kuangaa tena. Bwana, kwani hujasikia CAF kujuza wamepoza anasema Tanzania yaingiza mchawi moja na timu moja, mchawi moja mtoto wa Mudi, timu moja.
Mtandao gani huo?
CAF wameposti kule, hoja isikia hoja.
Wewe, lugha gani walitumia?
Nimekwambia hivi CAF unajua
Kwa Kiingereza walisemaje? Kwa Kiingereza waliandikaje? Maana CAF anataja kwa Kiingereza hayo.
yani CAF ametamka kwa Kiingereza. CAF anasema hivi kwa Kiingereza yani. Lakini msije mkanicheka shehe.
Hamna, kiasi
Wanakwambia from to Tanzania you want wizard lion cat. Unaona bana? Sisi tumeelewana. From to Tanzania lion cat to wizard. Unaona bana? Kwa hiyo jamani, kwa mambo nyinyi mkitaka kuyashangaa, nimekwambia hivi, mkitaka kuyashangaa jamani, kwani nyinyi kipindi kile wameenda kucheza South Africa.
mule mule.
Ngoja, South Africa kule. Silikumbukaga aliwangaga mpaka akapigwa faini kule. Sasa mnachokishangaa sasa hivi kwenda kuanga watoto wa Mudi nini? Au kushangaa ndani CAF wanasema from to Tanzania you are lion cat to wizard.
Bwana.
Wa CAF wameposti kwamba.
Lakini ni kama mnajimaliza Yanga, mmejiamini kiasi gani kwamba kwenda kucheza na Mamelodi ambao ni bingwa wa African Football League, bingwa wa kule Afrika Kusini, lakini pia mwenzetu?
Mchezaji bora wa hatua ya makundi au wa Mamelodi walikuwemo. Yaani tunaongea in fact kwamba data zinazungumza mchezaji bora wa hatua ya makundi ni Pacome Zouzoua. Je, Mokwena kuwepo? Peter Shalulile kuwepo? Huyo golikipa wao sijui Masema Williams hakuwepo?
Walikuwepo kwenye kikosi bora cha AFCON.
Si alikuwepo, lakini sio mchezaji bora wa hatua ya makundi. Mchezaji bora wa hatua ya makundi ni Pacome Zouzoua.
Kwenye AFCON wapo, lakini
Kaka, tunazungumzia Champions League, sio AFCON. Hii sio timu ya taifa. Na hiyo AFCON Pacome kuwepo. Tunazungumzia mashindano ambayo ya Champions League. Pacome yupo na Williams yupo. Pacome ni mkubwa kuliko mchezaji yote, sio wa Mamelodi tu, wa National Ahli, sijui Wydad Casablanca, sijui wowote. Mkubwa ni wa kwetu sisi. Kwa tunakwambia sisi tuko bora, tunauelekea mchezo. Tunataka ubishani uje kati ya Mamelodi na Yanga, au ulete Yanga na klabu yoyote unayoiona kwenye Champions League, alafu tuambie huyu ni mkubwa kwenye mashindano ya msimu huu. Yaani sisi hatutaki kumzungumzia Mamelodi ya miaka iliyopita. Ukitaka kumzungumzia Mamelodi tangu 2016 ana kombe la Champions League au analo tangu 2016. Kwa hiyo hapa hakuna mtu ambaye ana kombe la Champions League mpaka sasa hivi. Yaani tunaenda kugombea wote.
Bwana Godi, unahisi kwa nini mechi ya Simba haizungumziwi sana kama
Sasa itazungumzwa kwa ukubwa gani? Yule dunduka kolo ovyo.
Kabisa. Yaani hana timu. Yeye mwenyewe ashajua kwamba yeye ashatoka. Yeye mwenyewe ajizungumzii. Yeye Kolo mwenyewe dunduka anajua kabisa ashatoka. Wao wanazungumzia mechi yetu sisi na sisi tumewaruhusu watuzungumzie.
Na sio wao tu, Afrika mzima yote inazungumza mechi ya Yanga na Mamelodi.
Waendelee Unasikia balaa hilo?
Sio Simba na Al Ahly.
Na kama unagusa vizuri inawezekana hadi Champions League wenyewe mechi yao waangalie, wanaangalia mechi ya Yanga na Mamelodi.
Ni Mamelodi na Yanga. Sasa kumbe vipi?
Au nyewe hamjui? Nyie si mnaangalia Champions League? Niambie robo finali moja unaijua wewe.
Robo finali ipi yani?
Ya Champions League.
Inaweza
Kali kuzidi mechi ya Yanga na Mamelodi.
kutokana Yanga na Mamelodi, Yanga na Mamelodi kutokana na Mamelodi katika form bora.
Mechi ya UEFA Champions League unaiona wewe
UEFA Champions League.
Kuna mechi nne, taja yoyote kubwa ambayo unaijua
kubwa
Ya Ulaya.
wewe.
kuzidi mechi ya Yanga na Mamelodi.
Hapa Afrika.
Ya Afrika.
Taja, wewe unaogopa nini?
Yanga na Mamelodi ndio mechi kubwa.
Kwani Arsenal hachezi mechi? Yaani mechi ya Man City na Madrid wanafanyisha mechi ya Yanga na Mamelodi. Wewe una akili kweli?
Man City na Madrid inazungumzwa sana kweli Yanga.
Inazungumzwa kuliko mechi ya Yanga na Mamelodi.
Kwa wenzetu huko.
Hebu jiulizeni, tembeeni huku kwenye wenzetu.
Kwenye mitandao, nenda kwenye mitandao kote.
Dunia iko hapa kijijini, kiganjani, kwenye simu zitakapoita za muda haya basi.
Tubi kote.
Wewe ingia hapa kwenye Instagram usui nini nini huko Twitter, kaangalieni mechi gani inazungumzwa kwenye trend ya dunia. Trend ya wewe unaguna. Trend ya dunia ni mechi ya Yanga na Mamelodi. Sio trend ya Afrika wala ya Tanzania, ni trend ya dunia.
Dunia nzima.
Mamelodi wenyewe wanashukuru kwamba kupangwa na Yanga na wao Instagram yao inakuwa, wameanza kuongea na Kiswahili. Wameanza kuongea na Kiswahili. Hamjui kwamba kwenye peji za Mamelodi Kiswahili kinaongeleka.
Wameweka.
Sasa Kiswahili chenyewe kimepanda kwa sababu mechi ya Yanga na Mamelodi sio mechi nyingine duniani. Man City anacheza huko, sijui natakataka gani, lakini Man City anacheza, Arsenal anacheza huko. Haizungumzi hizo mechi, sijui Arsenal anacheza na nani, sijui Man City anacheza na nani. Mechi ni Yanga na Mamelodi. Na atapigwa pigwa vipi? Njoeni Benjamin Mkapa.
Sasa godi Yanga.
Kiingilio mzunguko bure kwenye VIP, viingilio vimetangazwa. Tukutane Benjamin Mkapa. Alafu muone mtu anavyosulubiwa.
Godi Yanga. Godi, kwa nini mechi Yanga na Mamelodi sio nyinginezo?
Shai kupigwa kelbu? Shai kupigwa kelbu? Kelbu unalijua?
Kelbu naijua.
Unalijua kelbu vizuri? Kelbu ni aina ya kofi ambalo linatinduliwa hivi.
Ganja hilo liweke hivi ganja.
Sawa?
Hapo lina nata hilo.
Alafu ukimwangalia mpinzani unamwangalia kwa maka mechi ya roho mbaya. Si mnajua mechi ya roho mbaya, yani lazima kuwe na sura za kigaidi. Hebu wanangu, kwanza tuweke sura za kigaidi.
Akigaide.
Sura za roho mbaya.
Zile sura zile.
Alafu unalikunjua kelbu kama unamwangalia kolo hivi. Yaani unampiga Mamelodi kama unampiga kolo, yani chuki hivi unajua ni chuki zile.
Kwa nini kolo?
Kwa sababu si kuna wale masandawana wa hapa. Yaani wale ndio wanatufanya sisi tunampiga mtu kelbu.
Godi, Jumamosi, Ijumaa kabla ya game yenu kutakuwa na mchezo wa Simba na Ahly. Vipi? Tutegemee kuona ukienda Benjamin Mkapa ukiwa umevalia uzi wa Simba kama Solidarity Forever kwenda kuwaunga mkono Simba Sport Club?
Siku uzuri wake ni Juma yaumul Juma, na mimi nipo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani aswaum. Nitakuwa nimevaa kanzu Ijumaa karimu, nitakuwa nimevaa na bagalashia kwa sababu niko kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo wanayanga
Na ni siku tukufu, siku ya Ijumaa.
wenzangu na waomba kama tutaenda Benjamin Mkapa kwenda kuangalia makolo madunduka makolo bwanji, basi vazi ambalo litatufaa kwa siku ile ni kanzu na bagalashia, kwa sababu tuko kwenye mfungo. Namna hii. Huu ndio mtoko wetu wa Ijumaa. Huu ndio mtoko wetu wa Ijumaa. Yaani sisi tutakuwa tumevaa kanzu na bagalashia kwa sababu ni Ijumaa karimu, alafu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Alafu naibetua kidugu wa Ramadhan.
Ni vazi ambalo
Ukiwa umeenda kuwaunga mkono Simba,
sasa inategemea, kwa sababu mama alisema timu itakayofanya vizuri ni timu ya Watanzania. Wakifanya vizuri tutawapongeza, lakini wakidundwa ni ya kwao.
Una passport lakini kama ukisherehekea kifungo.
Nakwambia tena, mimi ni Muislamu, nitavaa kanzu kwa sababu ni yaumul Juma na ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Niko kwenye 10 la pili, natafuta usiku wenye cheo mimi. Kwa hiyo kuvaa kanzu ni kitu cha kawaida na nitaenda pale kuangalia burudani ya soka.
Shukrani sana.
Asante sana.